Habari wakulima, tumerejea tena.
Na kabla ya kwenda kukutana na wakulima wapya, tunarudi kuwatembelea baadhi ya wakulima wetu kutoka Kenya, Uganda to Shamba Shape Up Uganda na Zambia.
Welcome Msimu mpya wa kupanda unapoanza, hebu tuangalie yapi ya kuzingatia kabla ya kupanda zao jipya
na jinsi ya kuendana na mabadiliko ya tabia nchi. Leo tunaangazia kilimo hifadhi au CA kwa kifupi, ambayo imekuwa njia bora katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi na kusaidia katika kupata mavuno bora.
Hebu sasa tumtembelee mkulima Okoko katika kaunti ya Homa Bay ili tujifunze zaidi kuhusu kilimo hifadhi. Wilson kutoka FAO yuko hapa kutufunza.
Ya kwanza kwa kati ya kutayarisha mashamba ni mkulima kuchimba mashimo ya kupanda mimea, ni kuchimba tu mashimo. Hii ni kwa sababu kwa wakati huu hali ya anga inabadilika, tunataka ile maji ya mvua ikianguka ingie pali mimea itatumia.
Je, inaeleweka? Haya, hebu tufafanue. Jinsi unavyolima shamba lako ni muhimu linapokuja katika suala la mabadiliko ya tabia nchi. Ukilima shamba lote na kuliwacha wazi, jua linafika moja kwa moja kwenye udongo. Hii husababisha unyevu kupotea haraka na udongo kukauka. Kwa hivyo, kama mvua ni chache, mazao yako yatakufa. Pili, kama mvua ni nyingi sana, basi udongo ulio wazi utasombwa kwa urahisi pamoja na virutubisho vyake vyote. Kwa hivyo, kulima kidogo pale tu unapoweka mbegu husaidia kuhifadhi unyevu na kuzuia udongo usisombwe na mvua. Na kama mvua ni kidogo, mimea yako itaweza kustahimili na kutoa mavuno mazuri. Kuna njia kadhaa za kufanya ulimaji kidogo shambani mwako na zana mpya zinaendelea kubuniwa. Unaweza kutumia jembe la mkono kuchimba mashimo au kutengeneza mistari ya kupanda mimea yako. Unaweza pia kutumia wanyama kuvuta reapers ili kutengeneza mistari ya kupanda shambani.
Kwa mashamba makubwa unaweza kutumia trakta zilizo na reapers. Kwa hivyo unaweza kuchagua kutokana na pesa unazo, kwa sababu baadhi zinaweza kuwa ghali kidogo, lakini zinafanya kazi kwa haraka kama vile trakta.
Tunasafiri hadi Thika Hills kukutana na mkulima Peter ambaye anataka kupanda mahindi na bado anatumia jembe kama baadhi yenu. Joseph Musenze kutoka Pafid atamwonyesha jinsi ya kufanya ulimaji kidogo kwa kutumia jembe.
Ukiangalia hapa niko na majembe mbili. Lakini tunasema ile kwa dogo ndio mzuri kwa sababu hautasumbua mchanga mingi.
Mingi.
Kutumia jembe dogo inamaanisha mashimo hayatakuwa mapana sana. Sasa kuhakikisha mahindi yanapandwa kwenye mstari ulionyooka, Josephat anatumia kamba iliyofungwa vialama kama mwongozo kila sentimita 70 kuashiria umbali wa kila shimo linalopaswa kuchimbwa.
Kwenda chini ambao tutaenda sasa, kwenda chini inapaswa kuwa sentimita 15 mpaka 20.
Mpaka 20.
20. Na shimo letu urefu inapaswa kuwa
Sentimita
35.
35 karo. Na tunasema hii kutayarisha shamba tunapaswa kuifanya wakati Wa jua.
wa jua.
Kwa nini?
Ili kazi ikuwe rahisi.
Tumia kalamu kama mwongozo wa haraka. Hakikisha una kina sahihi, sentimita 20 na urefu sahihi pia.
So tumekubaliana urefu ni Peter,
Urefu ni 35.
35.
Na kwenda chini
15 to 15 na 20.
15
Upana ya shimo?
Upana wa jembe.
Upana wa jembe.
Good.
Hebu turudie. Chimba mashimo za kina ya sentimita 20, urefu wa sentimita 35 na ukubwa wa sentimita 15 mzunguko au upana wa jembe la kawaida. Nafasi kutoka shimo moja hadi jingine ni sentimita 25. Mashimo yatakaa hivi. Sasa twende kwa mshororo mwingine. Kutoka kwa mshororo mmoja hadi mwingine ni sentimita 75. Unaweza tumia jembe lako kupimia, kwani mpini wa jembe la kawaida huwa sentimita 75. Hakikisha umechimba shimo lako upande wa chini wa kamba ili upate sentimita 75 kati ya mishororo.
Sasa ikiwa hivyo, Peter, uko tayari Kwa kupanda.
Kwa kupanda.
Chukua ujazo wa kiganja cha mbolea ya asili kama vile compost na kifuniko cha mbolea ya kiwandani kama NPK na weka ndani ya beseni. Changanya vizuri, ongeza udongo wa juu, kisha weka mbegu zilizothibitishwa juu yake. Funika na udongo.
Jirani mkulima Francis ana shamba kubwa na anataka kujaribu kulima kidogo kwa kutumia trakta ili kuokoa muda. Mtaalamu wetu Josephat kutoka Pafid ameleta Dume Reaper, lakini inafanyaje kazi?
Na ndio maana leo tumekuja na Dume Reaper hapa, kwa sababu inatayarisha shamba bila kusumbua mchanga, inakata tu mitaro mahali unaweka mbegu na fertilizer.
Kwa nini kwa sasa ungemshauri mkulima atumie kifaa hiki? Kitamsaidia aje?
Kuna sababu mingi umuhimu wa hii kifaa. Kimoja yake ni kubreak hard pan. Hizi points zinapaswa kwenda chini sentimita 25 mpaka 30.
Nataka unielezee hard pan ndo nini?
Hard pan, Francis, ni ukiangalia shamba yako, kwa sababu umelima na trakta ile ya kawaida kwa muda mrefu, inafika wakati kuna mahali huwa inatengenezwa inakuwa ngumu kama simiti ama kama mawe, na hata ukilima na tingatinga ya kawaida ama ng'ombe unasikianga sauti ngumu, inaweza penetrate. So hard pan ni hiyo sasa sehemu ngumu ya mchanga, ndio tunasema hii sasa kazi yake ni kufunja hiyo hard pan ili mizizi yako ya ile mmea unapanda inaweza ingia chini mzuri. Kukinyesha maji yako inaingia tu vizuri, hakuna maji inakimbia ovyo ovyo. Na hii mashine Dume Reaper ukiangalia vile imetengenezwa, imewekwa na sehemu tatu za muhimu. Mahali ya kwanza ya muhimu ni hizi kata. Kama vile nimesema, unawasha mabaki ya mimea yako kwa shamba. Ile wakati unalima si kuna hiyo mabaki. So hii itapita ikikatakata ili isikuje kuzuia hii kukata mitaro. Hizi points zinapaswa kwenda chini sentimita 25 mpaka 30. Na hiyo hard pan ikiguzwa unajua itaamka yote. So ikiamka yote, huyu naye anakuja anaita klabla. Naye klabla anakanyanga hiyo, anairudisha mahali ilikuwa.
Kutumia kijembe au kichimbi maalum cha Dume Reaper inakamilisha kazi ya aina nyingi kwa mara moja. Kikatio kinachanja mabakio ya shamba, kikiacha nafasi ya kichimbi au ripa kuchimba ndani kwenye udongo, kuvunja safu ya udongo mgumu. Kwa nyuma, klaba au kigongo inaponda madonge makubwa ya ardhi ikiacha udongo laini tayari kwa ajili ya kupandia. Nano inafanya kazi kwa haraka tena.
Na hata mkulima akiangalia hii trakta imetoka tu hapa saa hii, angalia mahali imefika. Dakika kidogo tu itakuwa imemaliza hii shamba yote. Ukiangalia vile hiyo shamba vile imetengenezwa saa hii, mitaro vile imekatwa, utaweka fertilizer, utaweka mbegu kwa hiyo mitaro. Hiyo ni kumaanisha ile fertilizer yote umeweka itatumika na mmea yako. Mvua ikinyesha, ili hakuna mchanga yako itaenda. Kwa sababu maji itakuwa inakuja inaingia kwa mtaro, ikijaa inaenda kwa mtaro mwingine, ikijaa inaenda kwa mtaro mwingine. So hiyo ni kumaanisha mmea itakuwa na mavuno mingi, sio mingi tu, ni mavuno mengi na mzuri.
Mistari yetu ya kuchimbua iko tayari na iko na nafasi ya sentimita 75 kiumbali. Weka mbolea yako ya asili au compost pamoja na mbolea ya kiwandani. Changanya vizuri na funika kwa safu nyembamba ya udongo wa juu. Weka mbegu zako umbali wa sentimita 25 na funika kwa udongo.
Mahindi yetu sasa yameshapandwa, lakini kulikuwa na kanuni tatu kuu za kilimo hifadhi. Tumeangazia tu ulimaji kidogo.
Sawa, ni ipi kanuni ya pili?
Tunaangazia kubadili mazao, kufuja uzoefu wa kupanda mazao yale yale kila msimu. Kuna hasara nyingi, mojawapo ni kuongezeka kwa magonjwa au wadudu wanaoishi kwenye udongo. Unapobadilisha mazao, kunakuwa na matumizi bora ya virutubisho kwa sababu kila mmea una tabia tofauti ya kufyonza virutubisho. Baadhi huchukua virutubisho katika ndani zaidi ya udongo na mengine huchukua kutoka pembeni tu. Unapobadili mazao, una uwezo wa kuongeza matumizi bora ya kipande hicho cha ardhi.
Sawa.
Hapa Kenya, mkulima Elizabeth amekuwa akibadilisha mahindi na mtama na matokeo hayajakuwa mazuri. Hii ni kwa sababu unapaswa kubadilisha mazao kutoka kwa familia tofauti. Msimu uliopita, Elizabeth alipata msaada kutoka kwa Eric Kiago kutoka Pafid na sasa ana furaha.
Mimi kama mtaalam kutoka PAFID, huwa tunawafundisha wakulima wetu mbinu tatu za kilimo ambazo ni za muhimu sana kwa mazao yao.
Naam.
Ya kwanza ni kutokusumbua mchanga sana, ya pili ni mzunguko wa mazao, na ya tatu ni kuacha masalia shambani.
Aha.
Na siku ya leo nafikiri tunaongelea mambo ya mzunguko wa mazao.
Naam. Kuna faida gani ya mzunguko wa mazao?
Mzunguko wa mazao una faida nyingi. Ya kwanza, inatusaidia kupunguza makali ya magonjwa yale yanacho kwenye udongo na mazao yale yalikuwa hapo nyuma.
Naam.
Ya pili, inatusaidia kuhifadhi maji kwa mimea yetu. Ya tatu, inaongeza rutuba kwa mchanga wetu. Hizo ndio nguzo za muhimu sana kwa mkulima yoyote yule. Ndio.
Hapo ulikuwa umepanda nini kabla hii dengu?
Kitambo nilikuwa nimepanda mahindi na mtama.
Kwa nini uliamua sasa raundi unataka kuweka dengu peke yake?
Niliamua kwa sababu nilifunzwa na Eric vile ya crop rotation.
Mbona angepanda sorghum? Kwa sababu sorghum sio mahindi. Angeweka sasa sorghum hapa yote ingefanya vizuri.
Mahindi na mtama ama sorghum ni mmea uliofanana, ni jamii moja.
Naam.
Tabia zao zimefanana. Kwa hivyo ukitoka kwa mahindi na mtama unafaa kwenda kwa legume, uende ndengu, marage, pojo na kadhalika. Yeah.
Kwa hivyo inafaa unabadilisha kwa sababu usiweke mimea ambayo inatoka kwa familia moja.
Yeah, huo unabadilisha exactly. Yeah. Sure.
Elizabeth, umekuwa ukifanya ama kufuata maagizo ambayo mtaalamu amekuwa akikufunza?
Yes. Nimefuata kwa sababu naona wakati huu nimepanda ndengu.
Na kwa hivyo unaona ni kama mwisho wa msimu utapata mazao mazuri.
Ni mzuri.
Hivyo badilisha mazao katika shamba lako ambayo ni ya jamii tofauti. Kwa mfano, mahindi na mtama ni jamii moja. Unaweza kubadilisha na mazao mengine kutoka jamii ya maharage kama pojo, choroko au maharage. Wakulima wengine wanabadilisha mahindi na maharagwe na mmea watatu kama vile viazi. Kubadili mazao ni vizuri kwa ajili ya shamba lako kwa sababu: moja, inazuia wadudu na magonjwa kukolea katika udongo. Pili, inaongeza virutubisho kwenye udongo wako. Na tatu, inafanya udongo wako kuzalisha zaidi. Kuna jambo ambalo nimeangalia kwa hii shamba. Naona kuna mahindi pale, mahindi hapa katikati na mwisho. Na jambo la pili, hii mahindi inakaa ni kama hata haina afya, kuna shida mahali.
Yeah.
Shida ni nini?
Kwanza tuongee tukiwa tunaiangalia hapa hivi.
Aya, sawa.
Huyu mkulima wetu tulimshauri apande mahindi hii mistari tatu, moja mwisho, moja katikati na mwingine mwisho, kwa ajili ya kuzuia upepo. Upepo ili usiathiri ndengu zetu kwa shamba.
Ndengu yake.
Lakini kitu cha muhimu ambacho nimefurahia umekiona ni kwamba haya mahindi hayafanyi vizuri.
Kabisa.
Hayafanyi vizuri kwa sababu gani? Kwa sababu hapa palikuwa pamepandwa mahindi katika mmea ule uliopita. Sasa wakati huu amerudia mahindi katika hizo sehemu tatu. Hiyo inakuonyesha kwamba kuwa kama hii shamba yote angekuwa ameirudia kupanda mahindi, mazao yangekuwa mabaya sana kama vile unavyoona hapo.
Naam. Aha.
Na mara nyingi watu wengi hujitetea na mvua, lakini msimu huu tumepata mvua ya kutosha, lakini angalia bado haya mahindi hayafanyi vizuri.
Naam. Aha.
Kwa hivyo shida si mvua, shida ni mbinu ya kilimo. Na angekuwa inafaa wakulima waone kuwa ukirudia shamba lako mara nyingi na mmea uliofanana, madhara yake utakayopata ni haya.
Aha.
Ndio.
Na sasa kwa hii shamba yako Elizabeth, kuna sehemu ambayo tunaweza kuona mahindi ambayo imemea vizuri?
Yes. Iko.
Iko? Hai, twende ukatuoneshe basi.
Sawa, twende basi.
Haya, sawa. He. Eric, yani siamini macho yangu. Yaani mahindi inafanya vizuri?
Sasa hayo ndio kazi ya zile nguzo za kilimo tulikuwa tunakwambia. Yeah, amefanya crop rotation, hawezi kupata 100% kwa mara ya kwanza, lakini tunaamini sasa ameanza kupiga hatua kuelekea sehemu nzuri.
Kweli. Pole pole atafika hapo.
Pole pole.
Na sasa Elizabeth, nikikuuliza, ukiangalia hii mahindi yako, si unafurahia?
Yeah, exactly.
Imeshinda ile tulikuwa tunaangalia huko.
Nafurahia kwa sababu iko mzuri, naona iko afadhali kuliko vile nilikuwa napanda mbeleni.
Kweli.
Kifuatacho baada ya mapumziko ni yote yanayohusu kilimo hifadhi.
Karibu tena katika Shamba Shape Up. Leo tunajifunza kuhusu kilimo hifadhi au CA. Sasa tunajua kuhusu ulimaji kidogo na kubadilisha mazao. Hebu tukajue kuhusu kanuni ya tatu.
Ni ipi kanuni ya tatu?
Tunaangazia uhifadhi wa mabaki ya mazao. Kwa sasa tuna mabaki ya karanga, unayatandaza katika shamba lako ili sehemu kubwa ya ardhi iwe imelindwa. Itasaidia kupunguza mmomonyoko.
Kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, hatuna uhakika mvua itanyesha lini. Mara tu tunapofunika ardhi, husaidia katika kuhifadhi unyevu unaorefusha maisha ya mimea yetu katika eneo husika. Mvua inaponyesha, mabaki hayo huoza na kuongeza rutuba ya udongo katika shamba letu.
Sasa hebu turudi Kenya ili tujifunze zaidi na mkulima Alfred huko Tharaka Nithi. Mtaalamu wetu Josephat Msenze tayari yuko hapa.
Tharaka ni sehemu yenye joto na kavu, hivyo tumemwomba Josephat atupatie ushauri jinsi ya kuweka unyevunyevu ibaki katika udongo kupunguza uvukizi. Na zaidi ya haya, haimgharimu mkulima hata shilingi moja.
Kama unajua kilimo hifadhi ni ya muhimu sana kwa sababu namba 1, ukifanya kilimo hifadhi unaongeza mazao kwa shamba. Na hiyo ndio maana sana kwa mkulima, kwa sababu mkulima analima apate chakula mingi. Ya pili, itasaidia kupunguza gharama ya ukulima. Na ya tatu ambayo ni ya muhimu zaidi ni kutunza mazingira. Kama unaona mahali tuko sahi hapa Tharaka, jua ni kali Na tunahitaji kutunza hii mazingira ili hata sisi wanadamu wenyewe tukue na mahali pazuri pa kukaa.
Kabisa.
Yeah.
Sasa mimi naona umebebana na vijiti, sijui kama unataka kutuchapa ama ni mchezo tunacheza. Alfred, sijui tunataka kuchapwa hapa.
Yeah.
Carol, usikuwe na wasiwasi.
Sasa tuendelee.
Hizi unaona ni vikingi za kutusaidia kuelewa zaidi mambo ya ukulima kwa kulima kilimo hifadhi. So hizi vijiti zitatusaidia kuweka demo ya shamba mbili. Shamba moja, square moja ambayo ni shamba ya yule mkulima aweki mabaki ya chakula, na ile shamba square nyingine na yule mkulima ambaye anafanya kama Alfred anaweka mabaki ya chakula kwa shamba.
Kwa shamba.
So then tukifanya hivyo mkulima Alfred ataona tofauti, kumbe mahali kuna mabaki ya chakula kuna umuhimu zaidi. Na kwa sababu Alfred ni mmoja wa wale wakulima wanatusaidia kufunza wale wakulima wengine, atapata nguvu zaidi ya kwenda kuambia wakulima wengine Karo.
Atapata motisha.
Yeah.
Kwa hivyo saizi utakuwa na ni kama plot mbili. Kwa hivyo ni kama kuangalia hii inaendeleaje na hii inaendeleaje.
Yeah. Exactly. So kitu ya kwanza tutafanya kwanza tutatoa hizi mabaki ili tupime vizuri ili kazi iendelee. Kwa sasa tuko na mashamba mbili square mbili.
Hivyo katika kipande kimoja cha shamba tunaongeza mabaki ya mazao na samadi kufunika udongo. Na kwenye kipande kingine cha shamba tunaacha wazi kupigwa na jua.
Kwa sasa tutaweka maji ambayo inatoshana kwa hizi demo mbili. Ni kama mvua na inanyesha kwa haya mashamba. Tunataka kuona ni tofauti gani itakuwa kwa hii shamba ambayo haitakuwa kwa hii shamba.
Hapa kwanza mchanga inabebwa na maji.
Yeah.
Hakuna kitu ya kuzuia.
Yeah.
Hakuna ile mabaki ya shamba.
Yeah.
Lakini hapa maji iko tu pale, hata shamba hakuna kupeleka mchanga kwa sababu inashuiriwa na hii mabaki ya shamba.
Good. Sasa tunaweza fikisha hapo, then baadaye tunaweza rudi kwa wakati fulani tukuje tuone kama itakuwa hivyo, maji itakuwa imeenda jua, na pia hapa ndani kwa yale shamba iko na mabaki tuone kama kuna tofauti ingine vile itakuwa imekuwa.
Karibu katika Shamba Shape Up, habari za hali ya hewa na kilimo kwa ajili ya Kenya. Leo tunaenda kuangazia tena utabiri wa msimu wa mvua za muda mrefu za mwezi Machi hadi Mei. Kama tulivyoona wiki iliyopita, tunatarajia mvua za kawaida au chini ya kawaida katika maeneo ya kaskazini mashariki, kusini mashariki na pwani, wakati maeneo ya kati, bonde la Ufa, magharibi na Nyanza yanatarajia kupata mvua ya kawaida au juu ya kawaida ikilinganishwa na miaka iliyopita. Katika kuandaa utabiri huu, wataalamu huangalia kiasi cha mvua tuliyokuwa tunapata katika miaka ya awali, kisha wanatabiri kama msimu ujao utakuwa na mvua nyingi, sawa au kidogo ikilinganishwa na miaka iliyopita katika kila mkoa. Ikitegemea aina, mahindi yanahitaji kati ya milimita 450 hadi milimita 800 za mvua ili kufanya vyema. Maharagwe na kabiji zinahitaji milimita 300 hadi 500 za mvua. Mtama, pojo na mbaazi na mimea zingine katika familia hii zikihitaji milimita 200 hadi 500 za mvua. Viazi vinahitaji kati ya milimita 850 hadi 1400 za mvua.
Katika kaunti za kaskazini magharibi zikijumuisha Turkana na Samburu zina uwezekano wa kupata mvua chini ya kiwango cha kawaida. Jumla ya mvua hapa itakaribia milimita 200. Ukanda wa kaskazini mashariki unatarajia kupata mvua chini ya milimita 200. Hii inajumuisha Marsabit, Mandera, Wajir, Isiolo na Garissa. Kama uko katika maeneo haya, tengeneza miundo rahisi kama mashimo ya zai ukitumia jembe ili kuhifadhi maji ya mvua na uyatumie kupanda mazao yanayokomaa haraka kama kunde, mtama, dengu na majani ya mifugo. Mvua nyingi na hali ya unyevu inaweza kuongeza hatari ya magonjwa ya minyoo kwa mifugo wako. Hakikisha umewapa dawa za minyoo mara tu mvua zinapoanza. Kaunti za kusini magharibi zikijumuisha Kajiado, Makueni, Kitui, Machakos, Taita Taveta na baadhi ya maeneo ya Tana River zinaweza kupata mvua kidogo ikilinganishwa na miaka ya nyuma. Jumla ya mvua itakuwa milimita 400. Ukanda wa pwani utapata mvua chini ya wastani. Hii inajumuisha kaunti za Lamu, Kilifi, Mombasa na Kwale. Jumla ya mvua hapa itakuwa milimita 300. Kama uko maeneo haya, endelea kupanda mazao yanayostahimili ukame kama vile maharagwe, mihogo, kunde na mboga mboga ili kuhakikisha unapata mavuno hata wakati mvua ni kidogo. Katikati mwa Kenya kutapata mvua zaidi ya kawaida na itanyesha msimu wote zaidi ya milimita 400. Hii inajumuisha kaunti za Nyandarua, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Meru, Embu, Nairobi, Kiambu na Laikipia. Mikoa ya Bonde la Ufa, Magharibi na Nyanza ikijumuisha kaunti za Pokot Magharibi, Uasin Gishu, Nandi, Trans Nzoia, Bomet, Kericho, Baringo, Elgeyo Marakwet, Narok, Busia, Kakamega, Siaya, Homa Bay, Nyamira na Kisii zitapata mvua ya kawaida hadi zaidi ya kawaida juu ya milimita 400 msimu huu. Kama uko maeneo haya, endelea kupanda na kujaza mapengo kwenye shamba lako. Kujaza mapengo ni kupanda mbegu tena mahali ambapo hazikuota baada ya kupandwa ili kudumisha idadi sahihi ya mimea shambani. Kuwa mwangalifu kwa wadudu na magonjwa ya kuvu baada ya siku chache. Dhibiti magonjwa na wadudu mara tu unapowaona kwa kutumia viwadudu vinavyofaa. Kupata habari zaidi, wasiliana na iShamba kwenye 0711 082 606. Tuonane wiki ijayo katika Shamba Shape Up, habari za kilimo.
Masaa machache yamepita na ni muda wa kuona ni nini kimetokea kwenye vipande vyetu viwili vya shamba. Tunavyoondoa mabua ya mahindi, nadhani iko wazi. Sehemu ya upande wa kulia iliyokuwa imefunikwa bado inaonekana kuwa mbichi. Ile ambayo haikufunikwa upande wa kushoto ni kukavu. Sasa tukinusa udongo, kuna tofauti kubwa. Moja iliyofunikwa inanukia unyevu, na kama sampuli mbili hizi zikiminywa kwenye mkono, udongo uliofunikwa unashikana pamoja, wakati udongo usiofunikwa ni mkavu na unapukutika. Ni wazi kwamba kufunika udongo kwa majani makavu au mabaki ya mazao kunashikilia maji kwenye udongo. Lakini sio hivyo tu, udongo uliofunikwa pia unazuia magugu yasiote. Sasa tuna uhakika wa kupata mavuno mengi.
Pia unaweza kulinda udongo wako kwa kupanda mazao ya kufunika udongo kama vile mimea ya jamii ya maharagwe pamoja na zao lako kuu. Kwa mfano, unaweza kupanda mahindi pamoja na maharagwe na maharagwe yatafunika udongo unaozunguka mahindi. Lakini mkulima wetu Phoebe amekuwa akipata changamoto kwenye kuchanganya mimea. Boaz kutoka Siat yuko hapa kusaidia.
Phoebe, ulitumia mbinu gani wakati wa kutayarisha shamba lako ili kuchanganyisha mimea?
Nilikuwa ninaenda mistari miwili ya mawele, mistari miwili ya maharage. Kwa hapo nimechanganyisha mawele na maharage, haikuwa sawa na pale nilikuwa nimepanda maharagwe peke yake, ilikuwa kidogo.
Okay.
Na hivyo basi itabidi sasa kama yeye atabadilisha mbinu kidogo tu aweze kufanya nini? Kuongeza, tunaita ile tunaita strip cropping, ambapo anaweza panda hata kama laini 4 za maharagwe, aweze kuongeza na kama 2 za mawele ili aweze kupata nafasi kubwa. Hivyo ataweza kupata mawele na pia ataweza kupata maharagwe kwa kiwango ambacho ni kikubwa kidogo.
Hebu tujifunze zaidi kuhusu strip cropping.
Hebu tuone jinsi ya kupanda mahindi kwa kutumia mbinu ya strip cropping. Kwanza, tubaini ni mimea gani inayoendana vizuri. Mahindi ni zao linalopenda nitrojeni. Kadri linavyopewa zaidi, ndivyo linavyokuwa imara. Hata hivyo, mbolea ni ghali na mbolea za viwandani zinaweza kuathiri afya ya udongo kwa muda mrefu. Suluhisho ni kupanda zao kando ya mahindi ambalo linalisha mahindi na kukarabati nitrojeni kwenye udongo. Hivyo hauhitaji kutumia mbolea nyingi. Mazao ambazo unapanda kando ya mahindi ni ya jamii ya maharage. Bali na kusaidia kuboresha udongo, pia zinazalisha mazao mazuri. Ama kweli ni faida kwa pande zote. Sasa tumeshachagua mimea yetu. Hatua inayofuata ni tunatakiwa kujua jinsi ya kuipanda. Wakulima wengi hupanda mistari mbadala tu. Tatizo la mfumo huu ni mimea ikiwa limepandwa karibu sana, kutakuwa na ushindani. Moja linaweza kufunika lingine na kuzuia jua. Tunafaa tuwe makini wakati wa kupanda. Kwa mfano, ikiwa maharagwe yapandwa pamoja na mahindi, yanaweza kuchukua virutubisho vingi kutoka kwa mahindi na kusababisha yote au mmoja kupungukiwa na kukua dhaifu. Kituo cha Kimataifa cha Kuboresha Mahindi na Ngano, CIMMYT, kimefanya majaribio kwa miaka nyingi ili kujua mahitaji bora, na leo tunakuletea njia mbili ambazo zimethibitishwa kufanya vyema. Kwanza, upandaji wa mistari miwili mbadala. Katika mfumo huu, mistari miwili ya mahindi hupandwa ikifuatiwa na mistari mitatu ya mmea katika jamii ya maharagwe. Mistari miwili ya mahindi inapaswa kuwa na umbali wa sentimita 50 kati yao. Nafasi ya ndani ya mstari kwa ajili ya mahindi inapaswa kuwa sentimita 25. Maharagwe yanapaswa kuwa na nafasi ya sentimita 130 kwa kila stripu kulingana na zao lililochaguliwa. Ikiwa unachagua mbaazi, panda mistari miwili yenye umbali wa sentimita 50 kati ya mistari na sentimita 40 kati ya mbaazi na mahindi kila upande. Kama unachagua kunde, karanga au maharage, basi panda mistari mitatu yenye umbali wa sentimita 35 kati ya mistari na sentimita 30 kati ya mstari wa mwisho na mahindi upande kwenye upande mwingine. Umbali kati ya mimea ya maharagwe unapaswa kuwa sentimita 30 kutoka kwa mmea mmoja hadi mwingine. Jumla ya upana kwa ajili ya mahindi na maharagwe itakuwa sentimita 180. Katika msimu ujao wa kupanda, fuata kanuni za mzunguko wa mazao na badilisha maeneo ya kupandia. Upatikanaji bora wa mwangaza kwa ajili ya upandaji wa mstari miwili kutaongeza mavuno. Vizuri sana. Lakini je, kama unataka kutumia mashine kwenye shamba lako kama vile trekta, utafanyaje? Wanasayansi wamevumbua kwamba ingawa matumizi ya mashine yanawezekana kwa upandaji wa mistari miwili, upandaji wa mistari minne za mahindi zikipishana na mistari minne ya maharagwe ni rahisi zaidi kutekelezwa. Na pia mbinu hii inapendwa sana na wakulima kwa sababu utoaji wa magugu ni rahisi sana. Unapopanda mishororo minne, jumla ya upana wa mistari ni sentimita 360, ambapo mistari minne ya mahindi hupandwa kwa umbali wa sentimita 45 kila mstari upande mmoja, ukijumuishwa sentimita 180, na mistari minne ya maragwe hupandwa kwa umbali wa sentimita 45 kila mstari upande wa pili, pia ukijumuishwa sentimita 180. Nafasi ndani ya mshororo kwa ajili ya mahindi inapaswa kuwa sentimita 25 kutoka mmea mmoja hadi mwingine. Mimea maharagwe inapaswa kupandwa kwa umbali wa sentimita 30 kati ya mimea. Katika msimu ujao wa kupanda, fuata kanuni za mzunguko wa mazao wa kilimo hifadhi kama ilivyo, ukibadilisha mistari ya mahindi na maharagwe. Ukifuata haya mapendekezo, unaweza kuokoa upande wa pembejeo kama mbolea ya kiwandani. Utakuwa na aina zaidi za chakula cha kuvuna ambacho kitakusaidia dhidi ya mabadiliko ya hali ya hewa.
Na ni hayo tu kwa leo, tuonane wiki ijayo.